Marhaban, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Ismi Yahya Ishaq, muallimun lillughati alarabiyya, muallimu nnas allugha alarabiyya. Ana min dawlati Tanzania. You are welcome to my channel Brother Yahya TV. My name is Yahya Ishaq. I am a teacher of Arabic language. Karibuni, karibuni sana katika channel yetu pendwa, channel ya Brother Yahya TV. Mimi jina langu ni Yahya Ishaq, maarufu sana Dr. Sangwa. Unakaribishwa katika channel yetu ambayo tunawafundisha ndani yake watu Waislamu namna ya kuzungumza lugha ya Kiarabu bitalaqatin, yani kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa, na mtu akawa free katika kuizungumza lugha pendwa ya Kiarabu. Leo alhamdulillah rabbil alamin, tuko na somo nambari 5. Somo hili ni jepesi mno, ni somo jepesi na ni somo namba 5 ambalo tunakwenda kujifunza baadhi ya mambo ndani yake. Utalifurahia. Today we have this lesson short and clear, very very simple. This lesson is very simple to everyone can understand this lesson. Today we are going to learn about personal hygiene or personal cleanness. We are going to learn about personal cleanness. Tayib, tunachokwenda kujifunza leo, tunakwenda kujifunza usafi, usafi wako wewe mwenyewe, yani usafi wako. Tunakwenda kujifunza usafi wa mtu binafsi. Ndio tunasema kwenye kichwa cha habari tunasema an-nadhafatu shakhsiyya, an-nadhafatu shakhsiyya, usafi wa mtu. An-nadhafatu shakhsiyya, usafi wa mtu. Katika lugha ya Kiingereza, when we say an-nadhafatu shakhsiyya, it means personal cleanness. An-nadhafatu shakhsiyya, personal cleanness, usafi wa mtu, yani usafi wako wewe unapotaka kujisafisha na kujiweka katika mazingira ya usafi. Tayib. Namba moja inasema unadhifu hidhai, unadhifu hidhai, nasafisha viatu vyangu. Hidhai, viatu. Unadhifu hidhai, nasafisha viatu vyangu. Hadhihi, huu, nadhafatun shakhsiyya, ni usafi wa mtu, ni usafi wa mtu. Hadhihi nadhafatun shakhsiyya, huu ni usafi wa mtu binafsi, yani anajisafisha mwenyewe. Tayib, in English, when we want to translate these words in English, we say unadhifu hidhai. It means I clean my shoes. Unadhifu hidhai, I clean my shoes. Shoes, you clean it. So when you say unadhifu hidhai, it means I clean my shoes. Hadhihi nadhafatun shakhsiyya. This is personal hygiene. This is personal hygiene. It is personal hygiene because you clean your own shoes, your shoes. You clean it yourself. It is your shoes and you clean it yourself. So we say this is hadhihi nadhafatun shakhsiyatun. This is personal hygiene. Unadhifu hidhai, nasafisha viatu vyangu. Hadhihi nadhafatun shakhsiyya, huu ni usafi binafsi, usafi binafsi, usafi wa mtu mwenyewe. Tayeb.
Uatiru malabisi, uatiru malabisi, natia manukato. Pss, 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 manukato. Uatiru malabisi, natia manukato nguo zangu. Malabis, it means clothes, mavazi. Uatiru malabisi, natia perfume, natia manukato nguo zangu. Hadhihi nadhafatun shakhsiyatun, huu ni usafi binafsi, huu ni usafi binafsi. Okay. Uatiru malabisi, I clean, I perfume my clothes. I clean, I perfume. Uatiru malabisi, it means I perfume my clothes. I perfume it. I perfume my clothes. هذه نظافة شخصية. This is personal hygiene. This is personal hygiene. This is personal cleanness. Hygiene, it means cleanness. This is personal hygiene. طيب. The third one, namba tatu, tunasema aqussu adhafiri. It means aqussu adhafiri, nakata kucha zangu. Aqussu adhafiri, nakata kucha zangu. Nakata kucha. Adhafir ni kucha. When you say adhafiri, it means kucha zangu. Nakata kucha zangu. Aqussu, nakata, adhafiri, kucha zangu. Hadhihi nadhafatun shakhsiyatun, huu ni usafi binafsi. Aqussu adhafiri, it means I cut my nails. I cut my nails. Hadhihi nadhafatun shakhsiyatun, this is personal hygiene. Aqussu adhafiri, I cut my nails. Hadhihi nadhafatun shakhsiyatun, this is personal hygiene. So the one thing which I want to tell you, we have learned here that the person must be clean. The person must be clean. You have to do, I mean, cleanness to yourself. Just clean yourself, clean your clothes, clean your body, clean your everything. Just clean it, your shoes and your house. Muslim, someone who is Muslim must be in clean way, in clean way. You have to be clean. Okay. Muislamu yoyote anatakiwa awe clean, na kwa ajili hiyo ndio maana tunasoma na tunajifunza mambo ya usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-taharatu shatru al-iman. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Usafi ni nusu ya iman. Nusu ya iman ni usafi, alafu kuna nusu nyingine imebakia. Ukiwa msafi tayari umetengeneza ile nusu ya kwanza ya imani. Na hapa tunasimama katika somo letu, tunasimama leo hapa. Msisahau kusubscribe katika channel yetu, kushare, kucomment na kulike ili iweze kukufikia kila video mpya ambayo tutakuwa tunaitoa ya masomo yetu. Lakini pia msisahau kuwajulisha watu wengine ambao hawajui kuhusiana na channel inayosomesha lugha ya Kiarabu, channel ya Brother Yahya TV, litaumma alfawaid, ili hizi faida zienee. Don't forget to subscribe to our channel, to share, comment and like. That will help you and it will help us too. لا تنسوا الاشتراك والإعجاب في قناتنا قناة Brother Yahya TV، لأن ذلك يساعدنا كثيرا في النشر والانتشار. وإلى هنا، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام.